Mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Komba amehimiza wananchi wa wilaya hiyo kujikita zaidi katika lishe bora na kuachana na tabia ya ulaji usiofaa ambao umekuwa ukichangia matatizo mbalimbali ya kiafya. Akizungumza na wananchi wa kata ya Nzera, halmashauri ya wilaya ya Geita, katika maadhimisho ya siku ya lishe duniani, Komba alisisitiza umuhimu wa kutambua kuwa ulaji usiofaa ni chanzo kikubwa cha magonjwa mengi. Alibainisha kuwa ulaji mbaya hupelekea gharama kubwa za matibabu kwa magonjwa yanayosababishwa na lishe duni. Alibainisha kuwa ulaji mbaya hupelekea gharama kubwa za matibabu ya magonjwa yanayosababishwa na lishe duni. Komba aliendelea kueleza kuwa lishe bora ni msingi wa afya bora katika familia na ukosefu wa lishe bora unaweza kusababisha maradhi ya udumavu, tatizo ambalo limeathiri asilimia 39 ya watoto katika mkoa wa Geita kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni. Hii ni News Update Media, mimi ni Dorika Boaz.
Kwa hiyo mpango wa kujaza tumbo tuuache, tule kwa mpangilio, katumbo kawe kameshiba, lakini tuwe tumeweka makundi yote sita ya vyakula na vyakula vyote vinapatikana kwenye maeneo yetu ya hapa hapa Nzera. Tumeelewana jamani? Mgeukie jirani yako mwambie lishe bora ndio mpango mzima.
Lishe bora ndio mpango mzima.
Acha kujaza tumbo.
Acha kujaza tumbo.
Lishe bora ndio
Lishe. Tunazungumzia mfumo mzima wa ulaji katika maisha yetu. Kama kuna jambo ni la muhimu sana, basi ni lishe. Na kwa nini tunaizungumza leo? Tunazungumza lishe leo kwa sababu kubwa tatu. Ya kwanza, uhai wa mwanadamu, afya bora ya mwanadamu, siri kubwa ipo kwenye namna ambavyo anakula kwenye maisha yake. Leo tunavyozungumza, yako magonjwa mengi ambayo yanawatesa Watanzania, yako magonjwa mengi ambayo yanatusumbua, lakini magonjwa hayo yanachangiwa kwa kiwango kikubwa sana na mfumo wetu wa ulaji tulionao. Yako madhara utayapata. Ulaji usiofaa unapelekea magonjwa ya shinikizo la damu. Ulaji usiofaa unatuletea sukari. Ulaji usiofaa unatupelekea changamoto kwenye figo. Ulaji usiofaa unaweza ukapelekea magonjwa mbalimbali kwenye miili yetu. Ndugu zangu Wananzera, leo hii kuna magonjwa yakigonga hodi kwenye nyumba yako, ni umasikini na ufukara unakuwa umegonga hodi. Ukiwa na mgonjwa wa presha, huduma ya mgonjwa wa presha ni ghali. Ukiwa na mgonjwa mwenye kisukari, huduma yake ya matibabu ni ghali. Ukiwa na mgonjwa mwenye changamoto ya presha, wakati mwingine anaweza akapelekea kuparalyze. Kumhudumia mgonjwa ambaye ameparalyze ni ghali. Ukiwa na mgonjwa mwenye changamoto ya figo, huduma yake ya kumhudumia ni ghali kweli kweli. Pamoja na sababu mbalimbali zinazopelekea magonjwa haya, lakini mtindo wetu wa ulaji unachangia kwa kiwango kikubwa kwenye magonjwa haya. Rai yangu kwenu wananchi wenzangu wa Nzera, tuitumie siku ya leo kupata elimu ya namna gani ambavyo tutakula lishe bora kwenye maisha yetu. Makundi sita amezungumza Mheshimiwa Diwani wa viti maalum, tunayo. Tuachane na yale ambayo ameyazungumza ya kuchukua muogo na kushushia na uji umemaliza. Twendeni tuwe na mchanganyiko wa makundi yote sita kama ambavyo tumeelimishwa kwa pamoja kwenye eneo lile, ili tuweze kupata lishe bora katika majumba yetu. Mkishakuwa na lishe bora, mmeimarisha afya za familia, tumeyaepuka magonjwa. Lakini sababu ya pili, kwa sasa serikali inahangaika na hoja hii ya lishe bora ili tuweze kuandaa kizazi ambacho kimeandaliwa vyema, tuwe na rasilimali watu ambayo imeandaliwa vyema. Ukikosa lishe bora, tunasababisha changamoto ya udumavu. Na leo hii katika mkoa wetu wa Geita Takwimu ya udumavu ni asilimia 39. Tunapokuwa na udumavu, maana yake tunao watu ambao hata uwezo wao wa kufikiri ni mdogo. Hatuwezi kuwa na nguvu kazi ambayo italisaidia taifa hili kama tutaendelea kuwa na changamoto ya udumavu kwenye maeneo yetu. Wataalamu wanatuambia mwanadamu mzuri ambaye uwezo wake wa kufikiri uko vizuri anaandaliwa siku 1000 za mwanzo toka alipozaliwa. Mtoto ambaye ananyonya miezi 6 vizuri, amenyonyeshwa kikamilifu. Baada ya hapo akaanza kupatiwa chakula chenye mpangilio. Makuzi yake yatatupatia mwanadamu mwenye uwezo mkubwa wa kufikiri. Tutakuwa tumelisaidia taifa letu kuwa na nguvu kazi ambayo imeshaandaliwa kikamilifu. Nitumie nafasi hii kutoa rai, tuendelee kuzingatia lishe bora, kwa sababu mchongo ni afya yako. Tuzingatie tunachokula.